Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost asubuhi, na ni wakati ambapo ningependa tuingie kitengo cha patanisho ambapo tayari nimesoma ujumbe wa Sharon ambaye anasema angependa kupatanishwa na mme wake Abraham Kipkemboi, na anasema wamekuwa kwa ndoa kwa miaka 4 na aliolewa akiwa na mtoto mmoja. Walikosana wakati dadake huyu ndugu alileta mwanamke mwingine pale nyumbani. Kwa hivyo ningependa kumpigia Sharon ili atueleze hii kesi yake, kisha tuone vile atamsaidia. Kwa hivyo naomba Sharon uweze kushika simu yetu ili tuweze
Please enter your complete PIN number.
kusaidia hii kesi yako asubuhi ya leo. Hello?
Hello.
Sharon, habari gani?
Nzuri.
Unaweza ongea kwa sauti kwa sababu tumeona hii SMS yako nataka kupatanishwa.
Eh.
Ama bado umelala?
Hapana.
Uko tayari kuongea na Radio Jambo?
Ndiyo.
Ongea kwa sauti, hebu tueleze ni nini ilitokea.
Nilikuwa nimeolewa. Sasa tukakaa, tumekaa 4 years.
Okay, Sharon, sikusikii vizuri.
Nilikuwa nimeolewa.
Kama umelala naomba uamke, ukae chini kwa sababu
Jalala, maybe ni simu ndo sauti iko chini.
oh, simu ndio sauti iko chini. Basi weka karibu na mdomo ili tukupate vizuri. Hiyo mic, mahali microphone iko.
Eh?
Ehe. Hello?
Eh, nakusikia.
Haya, hebu kwa ufupi tuambie ni nini ilitokea? Uliolewa alafu nini ikatokea?
Nilikuwa na mume alafu sasa ikafika mahali sister yake akamletea bibi mwingine juu tumekaa naye 4 years bado tujapata mtoto na yeye. Sasa akasema mimi sizae.
Oh, hamkuwa mmefanikiwa kupata mtoto eh?
Eh.
Endelea.
Sasa vile alimletea mi nikajam na nikatoka.
Ukajam na ukatoka, ukarusha mkono. Sasa vile ulijam na ukatoka ukaenda, unataka kurudi
Eh.
na yule mwingine?
Nasikia alikuja. Sasa vile alikuja, huyu hakukuwa anajua kama ako na bibi. Sasa vile alikuja akapata, akaona jikoni, akasema mimi sikai, akasema mi naenda. Sasa nasikia alienda.
Oh, umepata ripoti kwamba alienda.
Eh.
Na huyo jamaa amejaribu kutafuta.
Eh, amenipigia,
Anasema nini?
aliniambia nikuje. Sasa hata nikaambia ngoja ndakuja mwezi wa sita, akaniambia acha ikae. Sasa nikimpigia simu saa hizi ashiki.
Alikuambia ukuje, wewe ukamwambia utakuja mwezi wa sita. Mwezi wa sita umeisha.
Eh, sasa saa hizi nikimpigia simu ashiki.
Na si ndio hata mimi siwezi shika simu yako kama nilikwambia ukuje ukasema unakuja mwezi wa sita. Mwezi wa sita umeisha hujakuja. Kwa nini nishike simu yako? Si ni msiba wa kujitakia. Surely.
Hapana, mwanadada lazima ringeringe bana Gidi bana.
Hata kama ni kuringa, si ulisema unataka kuja.
Yes,
Unakuja ukasema unakuja June.
labda ana fare.
June imeisha, amesema hana fare. Kwa nini haukuenda? Nani Sharon?
Sikuwa na fare.
Unaona wewe Ghost umemsaidia kusema hakuwa na fare. Sasa anasema hakuwa na fare. Mbona hukumtumia message umwambie huna fare?
Nilimwambia, kaniambia nishinde hapo.
Haya, wewe uliambiwa ushindi hapo. Haya, wacha nimtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Haya, shikilia kidogo. Unaambiwa vizuri sana rudi, ukasema sawa ndarudi June.
Mm.
June imeisha ndio unapiga simu.
Mm. Julai tarehe 5, hajachelewa sana.
Julai, tunaingia Julai. Ule unamtetea aseme hakuwa na fare. Ili tuone kama wataweza kupatana,
Please enter your complete PIN number.
kama wataweza kupatana na huyu wataweza kupatana na huyu Sharon.
Sharon,
Hivyo naomba aweze kushika simu yetu.
mbona imenyamaza jamani?
Ndio unashangaa.
The person you have called is not reachable.
Oh.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Hiyo ni kama amezima simu eh? Ama nijaribu tena.
Jaribu tena.
Acha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Tunajaribu kumpata Kipkemboi, Abraham Kipkemboi, naomba ushike simu yetu. Lakini kama umezima pia itabidi tukubali, ama ni network
The person you have called is not reachable.
not reachable.
Huu hapatikani.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Not reachable kulingana na vile tunapata pale. Sharon,
Yeah.
tunajaribu kumpata Abraham lakini simu inasema not reachable.
Sasa sijui amezima ama nini.
Sijui wewe ukiona not reachable huwa inamaanisha amezima ama hiyo inamaanisha ni network.
Maybe inaweza kuwa network.
Inaweza kuwa ni network.
Eh.
Haya, tumejaribu kadri ya uwezo wetu, hapatikani. Sasa sijui tufanye namna gani. Umejaribu kujipeleka kwao?
Hapana.
Umejaribu kupigia mtu yote kwao ama rafiki yake ama mtu wa karibu?
Ni jirani wangu tu nilimpigia akaniambia huyo mwenye aliletwa ashaenda.
Oh, kumbe huyu jirani ndio DCI wako eh? Huyu ndiye alikuwa anakuangalilia angalilia.
Hapa.
Ehe.
Mm.
Ndiye akakwambia ati huyo msichana alishaenda.
Eh.
Na labda nikuulize, hizi miaka 4 ambapo hamkubarikiwa kupata mtoto, ulijaribu kwenda kwa daktari kuweza kujua ni sababu ni gani?
Na si kuenda.
Hamkuwahi kuenda?
Eh, mi niko na mtoto mmoja nilikuja naye.
Si ako na mtoto mmoja.
Ngoja kidogo, kwa sababu naongea na yuyu ndio niweze kujua kama kulikuwa na tatizo kati yao wawili eh?
Mm.
Muliwahi kwenda wawili ama hata wewe hukuwahi kwenda peke yako?
Hatukwenda. Eh.
Kwa sababu uende kaa kuna mambo mengi ambayo inatokea pa Ghost, ndio maana nimemuuliza eh.
Mm.
Uende kaa labda kuna tatizo kati yao wawili ama mmoja wao, lakini hata ingawa huyu tayari ako na mtoto, huenda kawa huyu labda si tatizo vile, lakini huenda ikawa ni tatizo kati yao wawili, la ambaye ni daktari tu ama mtaalam ndiye angeweza kujua.
Mm. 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 Okay.
Kwa hivyo unasema mlijaribu kutafuta, mlijaribu kutafuta, lakini hamkufanikiwa.
Eh.
Na yeye pia hajaweza kupata mtoto kwingine. Hana mtoto yote kwingine.
Ana.
Hana mtoto yote.
Mm.
Okay, kwa hivyo wakati huo walikuwa na kulaumu ni kama wewe ndio umeshindwa kuzaa.
Eh.
Okay, na hiyo ndio huenda ilileta shida, na ndio maana dadake huyu ndugu akaleta huyu mwanadada mwingine.
Eh.
Okay, haya. Hebu acha nijaribu kumpigia tena kwa sababu naambiwa ni kama anapatikana. Shikilia kidogo tu niweze kumtafuta tena
Please enter your complete PIN number.
ili tuone. Unajua ni mambo hutokea, unapata kwamba familia inadhani msichana ndiye ameshindwa kuzaa, kumbe shida iko kwingine.
Kweli? Mm.
Unajua wakati huo watu kwanza hao wakina dada unasema
Ehe.
Abraham, habari gani ndugu yangu bana?
Yes. Ni salama kabisa.
Ulikuwa umezima simu?
Ah, sikusema ni network, nilikuwa nimeenda huko chini.
Sasa nani, Sharon anataka kurudi nyumbani.
Eh?
Sharon anataka kurudi nyumbani.
Eh. Bado.
Anataka kurudi. Yuko hapa kwa line Sharon.
Ya?
Ongea na mzee.
Hello.
Eh.
Mambo?
Mambo.
Poa.
Eh. Niambie.
Mimi nakupigia simu kwa redio Jambo, nataka nikuje.
Sasa si nilikuwa nimekuambia huku jana.
Sasa nimejaribu kukupigia simu siku.
Sasa si nilikupigia jana simu hukuchukua. Mbona?
Nilikuwa nimeenda mtoni, sasa nikakuja umenipigia. Sasa mimi nikashika simu nikakupigia wewe ushiki. Ya?
Ulipiga simu sasa.
Pesa ngapi?
Aya, Sharon, hebu sema kesi yako tafadhali, kwa sababu time inaenda.
Sasa hiyo.
Mwambie vile unataka Sharon tafadhali.
Mimi nataka kurudi.
Sasa mbona si nilikutumia pikipiki jana, ulifanyaje na huyo mtu alisema mliongea naye ati ukaambia uko na wageni.
Ya?
Si uliambia huyo mtu wa pikipiki ati ulikuwa na wageni.
Sikumwambia hivyo.
Eh.
Kwa hivyo Abraham, Sharon ulimtumia pikipiki akaambia huyo jamaa wa bodati yako na wageni.
Sasa unakuja leo. Huyo jamaa ya boda aliniambia, alisema hivyo sasa sijui, alafu nikapigia simu alisijui hakuchukua simu.
Kwa hivyo Sharon, wewe unatusumbua hapa na kumbe ulitumiwa mpaka boda.
Hakukuja.
Ako kuja namna gani na Kipkemboi anasema alikuja mpaka nyumbani?
Alinipigia tu simu akaniambia nimeambia nije.
Aya, okay, unataka kurudi
Sasa vile nilimpigia kutembea hakushika simu.
Sharon, Sharon, wewe ndio umeleta hii patanisho. Unataka kurudi lini? Unataka kurudi leo?
Ndio.
Okay. Kipkemboi, waweza kutuma boda leo?
Yes. Ndatumia.
Unaweza tuma boda mchukue leo. Ni umbali gani?
Kwenye niko
Na mali yuko?
upande wa Nandi unaitwa Chomsha.
Ni distance gani? Yaani kama kilomita ngapi ama masaa mangapi na boda? Ama dakika ngapi?
Sema masaa 8.
Masaa 8. Hiyo anaweza tumia boda kweli? Hiyo si lazima labda digari.
Ni boda.
Boda 8 hours.
Sini nini LD hapa tu, si mbali.
Oh, kwa hivyo si 8 hours. Unajua umesema masaa 8.
Ni inafika kwa sababu watu ninapita karibu masaa 2 alafu afike kwanza LD. Kuanzia LD sasa mpaka huku ni karibu 4 hours.
Eish.
Hey, hiyo ni boda kweli? Hiyo si ni gari tu.
Ni boda tu.
Huo mnatumia boda. He, okay. Haya, kwa hivyo Sharon unatumiwa boda?
Sawa.
Hiyo itakuwa sawa, ndio urudi kwako. Lakini unajua distance ni mbali sana. We ukitumiwa boda 8 hours alafu inarudi bila mtu ambaye ulikuwa umemtuma, jamani, hiyo si ni hasara kubwa sana.
Eish. Kubwa kubwa kubwa.
Eh? Kwa hivyo Sharon, wewe ngojea boda hapo, anza kupark, ngojea boda, boda ikifika ingia boda na mara moja uende uanze safari. Hii itakuwa sawa.
Sawa.
Haya, Kipkemboi.
Yes.
Uko tayari kukaribisha mke wako arudi nyumbani?
Niko tayari.
Na labda nikuulize, yule ambaye alikuja kaenda, nini ilikuwa mbaya naye?
Hiyo tu ni maneno tu ya watu. Huyo msichana hakukuja kwangu.
Mimi niliambiwa kule umeletewa na dadako ndugu yangu bana.
Kwa sababu hata Kero alikuwa nyumbani. Sasa wanaweza kuletaje msichana mwingine na mko naye na mko na bibi.
Okay, lakini unampenda Sharon eh?
Nampenda Sharon.
Unampenda sana. Haya Sharon, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mme wako tukimaliza patanisho, alafu uanze kupack urudi kwako.
Yeah.
Mi ningependa tu kumwambia mi nampenda.
Mwambie tu Kipkemboi ni hivi na hivi na hivi tafadhali.
My dear Kipkemboi, mi bado nakupenda.
Hata mimi bado nakupenda my dear. Saa uanze upake yako saa hii basi, alafu unipigie simu nikikumalizia, sawa? Sawa.
Eh.
Sawa.
Eh.
Bas. Bas. Na Kipkemboi, unajua umevunja rekodi ya patanisho ya Wakale kwa sababu wewe ndio Mkale wa kwanza kusema na kupenda bila kusitasita.
Yes.
Umevunja rekodi. Kwa hivyo nakupongeza sana. Pongezi sana Kipkemboi. Pongezi sana ndugu yangu eh.
No. Sawa bwana Gidi na Ghost.
Kuna mwingine nilimuuliza hapa, hebu ambia mke wako I love you, ali kama saa 3 mpaka patanika ikaisha kabla aseme na kupenda.
Eh.
Eh.
Yaani basi wako line kweli.
Kwa hivyo nashukuru sana, na mimi nawatakia kila laheri, mrudiane na muendelee na maisha kama bibi na bwana, sawa?
Sawa.
Sawa.
Aya, asante sana Sharon pia, na nawatakia kila laheri.